Shuleni ambapo wakuu wa shule za sekondari kwenye kaunti ya Murang'a wameibua wasiwasi kuhusu tabia ya baadhi ya wazazi kufurahia agizo la serikali kwamba mwanafunzi yeyote hafai kufukuzwa shuleni. Walisema hazina zao zinaelekea kukauka huku wakihitajika kuamua iwapo watawafukuza wanafunzi walio na deni kubwa la karo na ambalo linazidi kuongezeka kila muhula. Patricia Waithera anaeleza.
Wakiongea katika eneo la Kiriaini wakati wa hafla ya kusambaza hudi za misaada ya masomo huko Mathioya, kaunti ya Murang'a, wakuu hao wa shule walilalamika kwamba shule nyingi zinaendelea kwa sababu ya wanafunzi walio kwenye mpango wa misaada ya masomo, kwa vile wazazi wengi wamefurahia agizo la serikali kukosa kulipa karo.
Some parents have been sacked, some parents are sick, and they have a real challenge in paying school fees.
Akitoa hudi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 17 kwa zaidi ya wanafunzi 6,000, mbunge wa Mathioya Peter Kimari alisema kwamba idadi ya wanafunzi wanaohitaji usaidizi imezidi kuongezeka kwa haraka.
Na pia tuna watoto wengine karibu 200 ambaye tunapatianga support kutoka kwa every sublocation. Tunachukua watoto wengine wawili ambaye ni needy students na tunawapatia kila mtoto shilingi 10,000 kumi.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Bomet Dr. Hilary Barchok ameibua wasiwasi kuhusu changamoto zilizoko kwenye serikali za kaunti kufuatia kucheleweshwa kwa fedha za ugatuzi. Barchok alisema kucheleweshwa kwa fedha hizo kumeathiri vibaya miradi ya maendeleo ambayo ni pamoja na ustawi wa miundo msingi shuleni. Serikali hiyo ya kaunti imekuwa ikiwapa misaada kamili ya masomo ya sekondari wanafunzi 10 werevu kutoka jamaa maskini katika mojawapo ya wadi 25.
Hata kulipa mshahara sometimes is a challenge. As we are talking, we are in arrears kuanzia January, February, March, April, now we are in May and we have not received disbursement. Ni kama ile tu ile pesa inatoka national government kuja kwa account ya shule.
Hatimaye, mwanafunzi aliongoza kote nchini kwenye matokeo yaliyotangazwa hivi punde ya mtihani wa KCSE mwaka 2020, Robinson Wanjala Simiyu ametoa hotuba yake ya kwanza katika shule yake ya Murang'a High. Gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria alihimiza wanafunzi kuiga mfano wa Wanjala, akisema utawala wake wa kaunti uko tayari kuwasaidia wale wanaokabiliwa na changamoto za kifedha kuweza kufanikisha ndoto zao kimasomo.
I encourage them to perform even better, and to all the other students in the country, I wish them all the best.
Simiyu's win is a win for the county of Murang'a. In fact, I remember during the day, the headline line, Murang'a boy leads. So it's actually Murang'a which led.
Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.